Wakazi wa kijiji cha Mkamba wilayani Mkuranga mkoani Pwani wamelalamikia kampuni ya umeme TANESCO Tanzania kutokana na mpango wake wa kupitisha miundombinu ya umeme kwenye mashamba yao bila kuwalipa haki zao stahiki, jambo ambalo walisema ni kinyume na sheria za ardhi. Taarifa ya Elia Ruzika.
Wakizungumza mbele ya mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega, wakazi hao wamesema wapo tayari kupisha huduma ya nishati hiyo muhimu, lakini wanachokitaka ni kupatiwa stahiki zao halali, kwani asilimia kubwa ya wakazi hao wanategemea maeneo hayo kuendesha maisha yao, ambapo wameomba watendaji wa serikali kwenye kuchunga haki zao.
Sisi tuliokatiwa mali zetu au tunataka kukatiwa mali zetu, hatuwezi kufanya neno bila ya kushirikiana na wenzetu, lakini tumechukiwa. Mimi mmoja hapo nimechukiwa, sikubali, lakini naimuheshimu mbunge kufika katika baraza hili kwa watu kama sisi, basi alhamdulillah.
Tuko watu saba tunaonyeshwa vidole. Sasa tena tulifika watu wakaambia mtaletewa kalandinga hapa hapa, tumesema kama ulivyosema leo mtaletewa kalandinga, basi sisi tulijiweka huru hivyo. Leo kumati wote umekuja hapa, wanasubiri mbunge leo anakuja leo mawili wala kama kuondoka na kalandinga. Sasa kama umekuja na kalandinga, kama kwa mali yetu sisi tuko tayari. Kama umekuja kwa ajili ya kuomba, utupe ruhusa twende chemba, maana watu wote tupo hapa.
Umeme una manufaa, utasomesha watoto wetu, utatuletea maendeleo mbalimbali, tutabadilika sisi watu wa hali ya chini kidogo, tutapiga hatua.
Naye mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega amewaomba wakazi hao wakubali mradi huo wa umeme, kwani wameshafanya mawasiliano na shirika la umeme Tanzania, tayari wameshafikiana kuhusiana na malipo stahiki kwa wakazi wote, ambapo maeneo yao yatapita miundombinu hiyo, huku akiomba wakazi hao wote ushirikiano wa kutosha pindi zoezi hilo litakapoanza.
Wale wachache mliosalia, mturuhusu umeme huo upite, hakuna namna nyingine kinyume na hapo. Na kama kuna kesi zile zinazosema labda yapachuliwe tu matawi, usikatwe mti wote, hayo maana alinieleza mwenyekiti wa kijiji na mheshimiwa diwani, nikasema hayo ni mazungumzo tu, watakapokuja wale watu wa TANESCO mtaelekezana nao, lakini si suala la kuuacha mradi huu ukaondolewa, tutapata hasara kubwa.
Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.